Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Konde Gang wameweza kumvaa Diva the Boss kwa matusi mbalimbali, maoni yao mbalimbali, maneno makali mbalimbali, kejeli na dharau mbalimbali. Baada ya Diva the Boss kuonesha hakubaliani na kitendo cha FEZAKESSY kuweza kudeti na Harmonize. Yaani hakubaliani kabisa kwamba eti FEZAKESSY adeti na Harmonize. So anaona kama FEZAKESSY ni mtu wa juu sana, so hawezi kudeti na Harmonize. Kitu ambacho kimeweza kuibua hisia za mashabiki wa Konde Gang na kuja kumvaa Diva the Boss kwa matusi na maoni mbalimbali. Wengi hasa wakimwambia kuwa mbona wewe uliolewa na mganga wa kienyeji, lakini bado tulikubaliana na hali. Wewe ni nani mpaka useme eti FEZAKESSY haendani na Harmonize? Wewe mbona uliweza kuolewa na mganga wa kienyeji? Tena watu wanasema kuwa aliolewa kwa 200,000, na baada ya kuolewa kwa 200,000 akalipwa mahali ambayo ililipwa ni laki. Manake bado mpaka sasa hivi mganga anadaiwa laki kama deni la kumuoa Diva the Boss. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba Diva the Boss hana haki ya kumnanga Harmonize wakati hata yeye aliolewa kwa mkopo. Sasa kitu ambacho amefanya Diva the Boss ni ameposti picha ya FEZAKESSY pamoja na Harmonize, alafu anakuja na kusema kwamba no matter what na FEZAKESSY sio nyimbo kweli, kwamba Harmonize na FEZAKESSY anasema sio nyimbo kweli kwa sababu hao wote ni wasanii. Anasema mimi FEZAKESSY namfahamu, anasema nampenda, nimefanya naye kazi, hana tatizo na mtu. Sema kwa wao kuwa kapo, hapana, nakataa. Nimekaa pale mniite mbwa endapo hawa watu wakiwa ni wapenzi. Sasa hicho kitu kimeweza kuwakasirisha sana mashabiki wa Konde Gang na wamempa matusi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba tulia wewe Diva the Boss, wacha shobo zako za kijinga, kwa sababu kwamba sio wewe tu Diva the Boss kukataa kuwa Konde Gang na Kessy. Konde Gang na Kessy hawezi kuwa na kapo, ila mimi nilikataa mpaka leo wewe kuwa na mtabiri, yani mganga wa kienyeji. Yani basi tu kwa sababu wewe kama mwanamke mwenzangu siwezi jua sana undani kwa ulioyapitia, labda ukaona muda unapita na ukatamani kuvaa shela, ila hapana, sio kwamba huyo kaka uliye naye ni namna gani au vipi. Naongelea wewe tunavyokuona kwa nje na mambo yako ya mambelembele huko na IQ yako ilivyo kubwa, ulivyo mrembo mwenye kila kitu chako na ni wa juu sana, ulishindwa kuvumilia hata kidogo kumpata mtu yoyote, ukavamia hata drama queen yoyote. Naumia ila sina la kufanya, maana mwisho wa siku maisha unayoyaishi wewe, kwamba maisha unayaishi wewe, ila najua cha vuguvugu unakipata kwa huyo mwigizaji wa mapenzi. Wacha kuwa kiherehere kwenye mapenzi ya watu wengine. Wewe unasema leo eti Harmonize hawezi kuwa na FEZAKESSY. Akaja akasema kwamba hakuwa na ujanja, si alijua ataolewa na Alikiba. Akaja akaangukia kwa mganga, kwa sababu kwamba hata wewe na mganga tulisemaga ni kiki hivyo hivyo, ila kumbe ni kweli. Kwa sababu kwamba Diva the Boss Konde Boy huwa unamtaka wewe, maana unamuingilia sana ise. Kwa nini usipambane na mganga wako? Kazi kutu unamsema Harmonize. Akaja akasema uwezi lala, maana Konda na kunyima usingizi, chawa mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba Diva the Boss ukikataa kitu unakataa kitu gani? Hiyo inaitwa supu ya sungura. Harmonize hana muda wa kupoteza. Akaja akasema kwamba acha wivu wewe mbwa. Kama unamtaka Harmonize si umwambie. Hapa mwingine pia akaja akasema hata sisi tulikataa wewe kuolewa na mganga, lakini mwisho wa siku tulikubali. Mwingine akaja akasema nyo, wivu mpaka utakuua huo. Diva the Boss akaja akasema hakuna mwandishi wa habari mwenye wivu, kenge wewe. I'm doing my job, tuliza mshono. Mwingine pia akaja akasema furahia mafanikio ya mwenzio, why usiowaombee mema zaidi ya kusema umekaa pale kichwa kama naniliu.
Mwingine pia akaja akasema utakuja na kujitetea kuwa mwandishi. Sijawahi ona mwandishi anasema maoni yake kuwa anakataa. Mwandishi kazi yake ni kuripoti na sio kuleta maoni yake binafsi. Pumbavu kabisa wewe na uandishi wako wa habari. Kasa kwamba wewe pambana na mganga wako. Ulikataa awe na wewe, kwamba ulitaka awe na wewe. Mwingine akaja akasema kila kitu kinawezekana, kwani hafai? Kwani FEZAKESSY hafai? Kwani Harmonize hafai kuwa na FEZAKESSY? Mpaka unasema eti oh, mimi nimekaa pale sijui ni nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe Diva the Boss, mbona unamfuatilia sana Harmonize? Au ulimtakaga nini? Kwa sababu kwamba ukimchukia mtu mpaka hisia zako, kwamba mpaka hisia zao, kwamba ukimchukia mtu mpaka hisia zao, wacha wapendane. Wewe mbona una mganga wako na hatusemi? Pumbavu wewe. Yakaja akasema asante kwa promotion, naona ushakuwa timu Konde Gang kwa sasa. Yakaja akasema we mwandishi wa habari gani wewe? Mbona uandike habari za Mondi? Unasema aropewa kapewa. Unateseka, aropewa kapewa, hata mumchafue vipi hamtamzidi na atazidi kupeta. Yakaja akasema kwamba unampa promo ya bure tu. Diva the Boss jiongeze, pumbavu mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba if Jesus was a person, learn to mind your own business, otherwise you will die young. Mwingine akaja akasema kwamba kiki hizo Diva, Kilandaga anataka kurudi mjini, sasa hana wa kumtrendisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba si bora yeye kuliko wewe ambaye umeolewa na mganga. Ya mwingine akaja akasema wewe umekuwa na mganga tumekuelewa, sasa huyu tutashindwaje kumuelewa? Kwamba Diva the Boss yeye kuwa na mganga watu walimuelewa. Sasa huyu yeye kudeti na Harmonize watu watashindwaje kumuelewa? Ni hatari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema from 500 milioni to bibi wa mganga. Kwamba kutoka kuwa mtu ambaye utolewa kwa milioni 500 mpaka kuwa mwanamke wa mganga si jambo la kitoto aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani nasikia akaolewa kwa 200,000 mpaka sasa na haijalipwa laki, kaolewa kwa deni. Da, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.